Kauli mbiu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na misingi ya maisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka wa sallama ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kauli mbiu yetu inasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na misingi ya maisha bora. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen wakati anaeleza umuhimu wa usulu tafsir ama ulumu al-Quran, wakati anawashawishi watu kabla ya kuingia kutafsiri Qur'ani, kwanza wasome misingi ya kufasiri Qur'ani. Wakati anaeleza ilifika mahala akasema, man hurima al-usula hurima al-wusula, kwamba mtu yoyote atakayenyimwa misingi ya jambo analoliendea, hurima al-wusula, atakuwa amenyimwa kufika kule anapokwenda. Jambo lolote katika dunia, iwe ni dini, iwe ni maisha, ili uweze kupata matunda yaliyo sawasawa, lazima uzingatie na ufuate misingi ya jambo hilo. Misingi ndio inabeba kile unachokitaka. Ndio maana hata katika Taalimu Almutaallim kuna maneno kule mwanzo mwanzo yanasema, kullu man akhtaa tariqa dalla, kila atakayekosea njia ya anapokwenda lazima afanyaje? Lazima apotee. Njia anayokusudia pale ni msingi. Mtume Muhammad, sisi umma wake kama wanadamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajatuumba sisi, wakati anawapa taarifa malaika kwamba anataka amlete mwanadamu, hakumtaja mwanadamu kama mwanadamu, bali alimtaja mwanadamu kwa sifa yake, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah hakumtaja hapa, ama Allah hakukutaja wewe hapa, wewe kama wewe, alitaja sifa khalifa, kiongozi, mtawala. Sasa ili uweze kutawala, ili uweze kuongoza, lazima ufahamu misingi, na ndiyo kazi alokuja kuifanya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akaja kutufundisha misingi ya maisha bora. Chukua hadithi moja tu, Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa Bikhuluqin hasan. Hadithi hii Mtume Muhammad anatufundisha misingi mitatu muhimu kwenye maisha. Usikae na walaumu watu tu, watu hawanipendi. Umefuata misingi ya kupendwa? Watu wananitenga, hawanitaki. Umefuata misingi ya watu kukutaka? Mambo huwa hayaji bure bure tu. Laisa kullu ma yanfai falkullu yufal. Mtume anasema katika hadithi hii, ittaqillaha haithu ma kunta. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata. Msingi wa tatu anasema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ukitaka maisha haya uishi kwa kustarehe, chukua hadithi hii, kamata hii misingi mitatu, ishi nayo kwenye maisha yako. Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, ala taqdimi almashruti qabla ash-sharti, sababu sharti ndio huwa linaanza alafu linafuata mashuruti. Sasa maneno yamekuja ittaqillaha haithuma kunta, haithuma ni sharti, kwa hiyo ilikuwa haithuma kunta ittaqillaha. Mtume akaanza mashurut kabla sharti, ala ahmiyatihi wa rafi sha'nihi. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote pale utakapokuwa. Allah akaanza na uchamungu kabla ya sharti lenyewe, kwa sababu ya umuhimu wa uchamungu wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wa uchamungu wenyewe, kwa sababu ya hadithi nyingine Mtume anasema wakati anaeleza wapi uchamungu unakaa, akasema taqwa hahuna. Kana kwamba Mtume anatuambia hapa katika hadithi hii, jambo la kwanza muhimu kwako wewe katika dunia hii ili uweze kusurvive vizuri, zingatia sana moyo wako. Moyo ni msingi muhimu katika maisha. Moyo, watu hawawezi wakapendana kama mioyo yao ni michafu. Moyo ndio unaamua. Moyo ndio unafasiri, moyo ndio unafahamu. Innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur. Moyo ndio unafahamu. Unaweza ukaambiwa maneno, kama moyo wako umekufa hauwezi kufanyaje? Hauwezi kufahamu. Moyo, tengeneza moyo wako, pambana na moyo wako, uingize mapenzi ya kuwapenda watu. Hata ibilisi akitaka kuuchezea, pambana kuhakikisha unaondoa wasiwasi na fikra za kiibilisi. Wapende watu, ittaqillaha haithuma kunta. Yule mmoja anasema inna atifata alhub taj'alu kulla qabihin hasana wa atifata alkaraha taj'alu kulla hasanin qabiha. Moyo unapokuwa una mapenzi na mtu, hata ukifanyiwa mabaya, basi ule moyo huwa unayafasiri yale mabaya kwa sura nzuri. Yaani mtu unayempenda hata akikosea, utazingatia nidhamu za kumkosoa. Baya la mtu unayempenda haliwezi kuwa na ukubwa kama baya la mtu ambaye haumpendi. Ndio Mtume akasema ittaqillaha haithuma kunta wa inna atifata alkaraha taj'alu kulla hasanin qabiha. Na mtu moyo wake ukiwa haumpendi mtu fulani, basi yule mtu hata akifanya zuri linakuwa baya kwa huyo.
Tena anaweza anasema watastanbitu min alkhairi sharra. Moyo ukiwa haumpendi mtu shekh, hata yule mtu afanye zuri, amsaidie kiasi gani, utamsikia tu anasema huyo anajionyesha bana, huyo hivi bana, huyo nini. Moyo hauna mapenzi. Ndio Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta. Moyo tutengenezeni nyoyo zetu. Msingi wa pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasana. Wa atbi'i sayyi'a, sayyi'a hali ya istighraqia hiyo, kila baya utakalolifanya basi fatisha zuri. Hapa Mtume Muhammad anatusomesha sisi kwamba maadamu wewe ni mwanadamu lazima utakosea tu, ima ujikosee wewe kama wewe ama uwakosee wenzako. Na kama unaamini wewe kama mwanadamu utakosea, basi vile vile mwenzako, mke wako, mdogo wako, mwalimu wako, shekhe wako, jirani yako, maadamu na yeye ni binadamu, na yeye pia lazima atafanyaje? Atakosea. Ndio Mtume akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasan, wewe ukifanya baya basi baada ya lile baya kama binadamu fatisha zuri. Lakini pia hata mwanadamu mwenzako kama mwanadamu inawezekana akakukosea wewe, majibu yako yasiwe mabaya, majibu yako yawe mazuri. Ndio waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Kule mwisho Mtume akafunga akasema wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Tena Mtume akusema waashiri nasa ama waamiri nasa, alisema wa khaliqin nasa. Yani kwa lugha rahisi ambayo itakuwa rahisi mimi kunielewa ni kwamba Mtume anatuambia hapa, ama anakuambia wewe ndugu yangu Muislamu, ishi na watu kwa tabia zao, usiishi na watu kwa tabia yako wewe. Hauwezi kuishi na yoyote. Ishi na watu, awe ni mke wako, ishi naye kwa tabia yake. Awe ni jirani yako, ishi naye kwa tabia yake. Maisha ya kuishi kwa tabia yako wewe ni maisha ya mazoea. Wakati mwingine sisi huwa tunagombana, tunakosana, lakini sababu kubwa ni sisi tunalazimisha yale tunayoyataka sisi ndio wayafanye. Haiwezekani. Maniltamasa aiban wajada. Ukitaka uishi vizuri na watu, basi ishi kwa tabia zao. Na ndio unaona hata walimu wanaotusomesha sisi lazima wajue kwamba wao walivyosoma wakati ule ni tofauti na wakati huu. Wao walivyokuwa wakati ule ni tofauti na sisi leo. Mwanafunzi anasoma na Google, mwanafunzi anasoma na Chat GPT. Zamani yalikuwa hayapo haya. Mwalimu anaweza akatoa tafsiri akapatia au akakosea, lakini mwanafunzi asijue. Lakini sasa hivi haipo hiyo. Kwa khaliqin nas bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia zao. Umeshafahamu Alhabibi Mwita ni mwepesi wa kukasirika, usifanyaje? Simkasirishe. Utani wako huwe una kiwango, sio unavyoongea na Mwita basi hivyo hivyo ndio uongee na Shekhe Musa. Kule kwenye balagha kuna maneno nasema rubama kalimati hasunat fi maudhi'in wa qabiha fi maudhi'in. Neno laweza kuwa zuri ukimwambia Alhabibi Kisai, lakini neno hilo hilo ukimwambia Shekhe Musa linakuwa baya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Tuna uwajibu wa kuwajua watu, alafu tuishi na watu kwa tabia zao. Tupo katika lailatu alhuzni, lailatul maqamat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.